Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi huko kijiji cha Magai Kibata kata ya Kitamba tarafa ya Kipatimu wilaya ya Kilwa mkoa wa Lindi, askari wetu wa jeshi la polisi wakishirikiana na kikosi cha kupambana na ujangili nchini tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja wa kiume mkulima na mkazi wa Mwegei huko Kilwa akiwa na bunduki aina ya Rifle namba 373 akiimiliki kinyume cha sheria. Na silaha hiyo tunaamini kwa taarifa za awali kwamba silaha hiyo ndio iliyokuwa ikitumika katika kufanikisha uhalifu wa nyara za serikali yetu. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu tulifanikiwa kukamata silaha aina ya gobore hapa wilaya ya Kibiti hapa tulipo, baada ya askari yetu kupata taarifa fiche wakamkamata mtuhumiwa mmoja, tunahifadhi jina kwa sababu za kiupelelezi, ambaye baada ya kukamatwa alipekuliwa na silaha aina ya gobole ilikutwa akiwa ameificha kwenye dari ya duka lake. Kwa hiyo naye anaendelea kuhojiwa na atafikishwa mahakamani. Aidha, tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya asubuhi kule wilaya ya Mkuranga, Mkuranga iko mkoa wa kipolisi Rufiji, askari wetu wakiwa na taarifa ficha walifanikiwa vile vile kukamata watuhumiwa wawili waliokuwa kwenye gari namba T559 BJL aina ya Toyota Corona ikiwa imebeba madawa ya kulevya aina ya bangi kilo 130. Kwa hiyo watuhumiwa hao nao wanahojiwa na operation inaendelea. Tunatoa wito kwa wananchi na raia wema kuzingatia na kufuata taratibu sahihi za umiliki wa silaha pale wanapokuwa wanahitaji kumiliki silaha, kwa kuwa ni haki yao kisheria. Kumiliki silaha ni haki ya mwananchi. Kwa hiyo ni vizuri wakafuata taratibu za kumiliki silaha ili wamilikishwe kihalali. Lakini kwa wale ambao wanazo silaha tumewamilikisha, wamemilikishwa na serikali. Kwenye kitabu cha silaha kuna masharti ya namna ya kutunza silaha. Wahakikishe wanazingatia masharti hayo na maelekezo yote waliopewa kwa ajili ya kumiliki silaha, ili lengo letu ni kuhakikisha kwamba silaha tulizowapa ziko salama na zisiangukie mikononi mwa wahalifu kama ambavyo tumeona kwenye bunduki aina ya Rifle.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.